Katika jambo ambalo kwamba maswahaba walikipata tabu wakati wakifunga ni walipokuwa hawajaruhusiwa mambo ya kukutana kindoa. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum falana bashiruhunna uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Sasa tumewahalalishia usiku. Haya, mnajua mko strong, tulikuwa tuwafanyia mtihani kutaka kuwaangalia nyinyi. Mliona tukiwaambiwa kufunga litawaathiri katika tendo la ndoa, kumbe mkifunga huzidi mbwa kuwa mkali. Na tulijua kwamba mwenda kinyume, mwaumia. Na leo katika makosa ni watu wakiwa kwenye ibada wakaona kwamba moja ipunguzao ibada ni mtu kulala na mkewe au ni mke kulala na mumewe. Ha. Ile ni moja katika ibada kubwa, na pengine hushinda zile rakaa zako za tarawih. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijua huyu barobaro hapa mahala ni pazito, hii ndio strong post. Yani weakness kubwa itakuja ni kama ile timu itezao, kaambiwa bwana, hey, mamuyo mshambulizi hatari ni ule na defender lezi ni namba ile, mwekeni kule, takuwa ni mvuyo tu huvuya.